Haya Masai, tumerudi.
Ndio.
Wadokezee mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, tunaofahamu ugonjwa wa fetma na athari zake?
Utafiti wa mwaka 2012 uliofanyika katika mikoa 50, katika wilaya 50 hapa Tanzania ulionyesha kwamba Tanzania imeshika nafasi ya 8 kati ya mataifa ya Afrika 10 katika kuongoza katika kiwango kikubwa cha watu wenye ugonjwa wa kisukari. Na ugonjwa huu unatokana na uzito au unene uliopitiliza. Na kwa mujibu wa tovuti ya Obesity Action Coalition walisema kwamba tatizo hili la unene uliopitiliza unaweza ukampata mtu yoyote, inamaanisha mtoto, mtu mzima na hata bibi kizee au babu. Na wanasema kwamba inaweza kumpata kwa wakati wowote. Na walisema pia tatizo hili linatokana na watu kula vyakula vyenye mafuta, kula vyakula vyenye mafuta. Wewe unapenda vyakula vya mafuta?
Ni pachalichi, mapachalichi matuta hiyo.
Maparachichi,
Parachichi.
Ndio.
maparachichi ambavyo vina kalori ambayo mwili unakuwa unahifadhi.
Ndio.
Sasa labda ningeuliza chap chap, chemsha bongo hapa. Ni magonjwa gani ambayo yanatokana na unene au uzito uliopitiliza?
Magonjwa yanayotokana na uzito uliopitiliza, kwanza ni presha ya kupanda, presha ya juu. Alafu pili, unaweza ukapata kisukari, kitaalamu tunaita diabetes. Magonjwa mengine yanayoweza kutokana na uzito uliopitiliza, pia ufanyaji wa kazi wa ini unaweza ukawa ni hafifu.
Ulaji wenu wa kila siku ukoje?
Tunapenda kula vyakula vile vya mafuta, kwa mfano chipsi, unaona, nyama, kuna yaani vile vyakula ambavyo vinatuleteleza kuongeza unene mwilini.
Sasa hivi basi tukapate maelezo zaidi kuhusu ugonjwa wa fetma kwenye Zamandani.
Tunapozungumza unene kupitiliza, tunazungumzia ni ile hali ya mwili kuwa na kiasi kikubwa cha mafuta ambayo baadaye huwa inaweza kuleta athari za kiafya kwa mwanadamu. Naona kwa Tanzania waliokuwa wengi sasa hivi hatujali hali zetu kiafya, kwa sababu kutokana na mila na desturi au tabia tuliokuwa nazo, naweza kuita lifestyle, ni kwamba sasa hivi watu wanakula, yani wanavyokula ni tofauti na zamani. Kwa hiyo mahitaji yale ya kula unakuta wanakula zaidi. Hii ni kutokana na hali halisi ya maisha, vile vile kutokana na ongezeko la watu katika miji au kukua kwa maendeleo ya miji na ajira kuongezeka, watu wamekuwa wanakula tofauti. Mfano, watu wengi sasa hivi wana tabia ya kula barabarani ambazo tunaita hizo ni junk food. Matokeo yake hivyo vyakula unakuta vinakuwa havina virutubishi vya kutosha. Utafiti ambao ulifanyika mwaka 2008 na WHO ulikuwa unaonyesha kwamba idadi kubwa ya watu wanaoishi mijini ni kwamba wameonyesha kuwa na uzito uliozidi au tunaweza kusema unene uliopitiliza kwa asilimia 13, ambapo wanawake wanaonekana zaidi ndio wameathirika na tatizo hilo kwa asilimia 36. Chanzo cha matatizo haya mara nyingi ni ukuaji wa viwanda, ambayo hii kasi ya kuongezeka kwa viwanda na maendeleo ya watu kupata ajira. Kwa hiyo watu wamekuwa na kipato kikubwa na kuweza kununua vyakula ambavyo mara nyingi hawaangalii kwamba vinawiana vipi na afya zao. Pia tukija kuangalia na swala jingine la mila na desturi, nayo linaathiri sana, kwa sababu kuna makabila ambayo mara nyingi huwa hawafanyi kazi. Kwa hiyo wamejikita zaidi, unakuta wanakula lakini hawajishughulishi mili yao. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa na au wanaongezeka uzito uliopitiliza. Alafu tunaweza kusema pia kuna ule uzito tuangalie kwa upande mwingine, wale watu wanaozaliwa wanatoka kwenye familia ambazo wanakuwa na uzito ambao wanarithi kutoka kwenye familia zao. Lakini vyote hivyo vinaweza kuwa ni vyanzo vya kuwa na uzito mkubwa.
Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwenye Zamandani, lakini ninge hapa Mbeya, maanake nimetembea tembea naona watu wameshiba, mimi najiona kama kimodo.
Wewe
Hali ikoje?
Kwa kweli hali ya Mbeya si shwari, naweza nikasema si shwari, sababu mimi niko idara ya afya.
Aha.
Tumekuwa na wimbi kubwa sana la watu ambao wanapata tatizo la huo ugonjwa wa fetma, na hii inapelekea watu wengi kuingia kwenye kupata magonjwa hayo ya kisukari na magonjwa ya presha ya juu. Ulaji wa Mbeya kwa kweli hauko kwenye ule mpangilio. Mfano mzuri, mngepita labda mitaa ya sokoni, mngeweza kuona akina mama wa sokoni wanaishije. Kwa kweli mpangilio wa Mbeya kiulaji si mzuri.
Hata kama atakuja utamwelekeza labda tumia chakula hiki na hiki, bado wanaona kwamba tunawaonea. Kwa hiyo hicho kimewapelekea kwamba Mbeya kwa sasa hivi, sijui niseme kwa sasa hivi au ni miaka yote, ila mimi niko huko toka 1994.
Muda mrefu.
Kwa hiyo nimeshakuwa mwana Mbeya halisi.
Zamani
Tatizo ni kubwa, limekuwa tatizo kubwa kuanzia umri wa watoto wadogo, sababu watoto wa huko asilimia kubwa wanakula chips, ndicho chakula ambacho wamezoeshwa. Yaani mama yuko tayari ampe mtoto hela akale chipsi kuliko kula vile viazi wanaita viazi mbatata, vile viazi vitamu vile vile, wanaona sio chakula kwa huku.
Sasa jamani, naomba kuuliza, kutokana na wingi wa vyakula kama nilivyosema pale awali, yani mimi nimekaa siku chache tu hapa nimeshanenepa.
naona hata naonekana inapata mabawa huko.
Masai kaniambia mashavu yameshaanza kunenepa. Oh, Masai usiniambie nimepata mabawa bwana. Kutokana na wingi wa vyakula, hali hiyo inawaathiri vipi nyinyi? Kwa sababu ndio mnaweza mkajivunia kwamba vyakula vingi nakula navyotaka, lakini ile hali ya kuwa na vyakula vingi inaweza ikawaathiri vipi nyinyi?
Kwa hali iliyopo, shida iliyopo hapo ninavyofikiri mimi, inahitajika tu elimu ndio kitu cha msingi, kwa sababu watu kubadilika tu wenyewe hivi hivi sio jambo rahisi. Inatakiwa watu wapite watoe elimu, watu wanaweza wakabadilika, ila bila watu kupita kutoa elimu, hili swala litakuwa endelevu, haliwezi kubadilika.
Yaani ukiangalia asilimia kubwa hapa Mbeya watu tuna matumbo, ni kutokana na hivi vyakula vingi sana, maparachichi, ndizi, yaani hapa ndo kwa sana. Kwa hiyo athari nyingine pia ni kitambi, ukiachana na hayo magonjwa mengine, yaani kumpata aliye slim kabisa tumbo ni wachache sana.
Lakini unajua kaka pale, wewe ulisema kwamba elimu inatakiwa. Mama pale yuko Wizara ya Afya anasema kwamba watu wakielimishwa wanaona wanaonewa, wananyimwa haki yao ya kujimwaga kula. Sasa jamani, watu wafanye nini?
Mimi nilikuwa naona ipite elimu, alafu pia kwa kila mtu moja moja ajitambue afya yake
Eti mama anasema
kutokana na vyakula, yaani ajitambue afya yake kuwa vyakula anavyokula vitamletea nani nzuri au matokeo mabaya, kwa kufuata elimu aliyopewa na.
hiyo elimu okay, labda tungemuuliza mama, hiyo elimu mnatoaga wapi? Kwa sababu inaelekea wengi wao hawajapata elimu hiyo ambayo wenyewe mnasema kwamba hawaitaki hiyo elimu.
Yaani asilimia kubwa kwa mfano wagonjwa wakifika labda kituoni, ile asubuhi lazima kunakuwa na elimu ya afya. Na sasa hivi imekuwa ni elimu endelevu kuhusiana na sababu kumekuwa na milipuko ya haya magonjwa. Kwa hiyo kumekuwa na elimu endelevu. Kinachotushangaza, mama anakuwa overweight nini fetma?
Yeah, feti.
Lakini kuna watoto wana malnutrition wadogo under 5 wengi wana malnutrition. Sasa hii elimu imekuwa endelevu ili kumtoa mama kule asije akawa yeye sokoni anakula nyumbani hajaacha kitu. Sasa bado upokea wake, yani wanapokea kwa wasiwasi.
Pointi ya msingi ilitakiwa hii elimu ipite mpaka mtaani, sio mpaka mtu aende kwenye kituo cha afya ndo watu wanaweza wakaelimika, kwa sababu naweza kushangaa mimi nikakaa hata miaka 2 sijafika kituo cha afya. Kwa hiyo hiyo itatuletea shida, itakuwa elimu ipite mtaani.
Mimi naona ile zoezi kwamba hii tukitaka kwamba litufikie sisi watu ambao hatuendi labda kwenye zahanati, vyombo vya habari. Vyombo vya habari naomba, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanakisikiliza, naomba kikaziwe sana kwenye vyombo vya habari, ikiwemo redio.
Televisheni, magazeti. Kama hujasoma, hujaangalia televisheni, unaweza kusoma kwenye magazeti. Kama hujaangalia nini, hujasikiza kwenye redio, unaweza kuangalia kwenye televisheni.
Haya, watu wengine wameshuka. Masai, kuna swali ulikuwa unanigonga sana, nataka kuuliza, hebu niambie.
Ndio. Mimi nasema tu hapa ni mitihani, mitihani iko hapa. Sababu kule mama ile ndio kanesema kwamba hii ugonjwa wa Fatuma hii.
Sio Fatuma, Fatima.
Ndio. Ya hiyo kila saa nakosa kosa. Hiyo inaweza kuleta magonjwa mingi kama hautazingatia mpangilio wako wa chakula.
Ni kweli?
Sasa kwa kuwa hiyo inaleta matatizo, mimi napata hela. Alafu naenda niona nundu pale inamerenyeta mafuta hivi.
Najua tu. Nilijua.
Naona pia iko pale inafuja jaso hivi kubwa.
Najua.
Niache kutungua nikae hati niache kula hiyo. Si matatizo hiyo eti.
Kama hupendi kutunza afya yako itabidi ufuatilie, lakini mapenzi ya afya kwa kila mtu anayo.
Niache nani kutoboa hela yangu. Sababu ati nikonde nisipate hiyo unene. Kweli?
Hatusemi ukonde, ila tunasema uwe katika ule Uzito unaostahili, urefu wako na uzito wako uendane, ili uweze kuishi maisha ambayo hayatakusumbua.
Ndio.
Kumbuka kwamba unaposema unapasua hela yako, unaweza ukapasuliwa zaidi utakapoumwa, ukatumia zaidi kuliko ile ambayo ungetunza kwa wakati huo ikakusaidia.
Ndio. Unaona?
Yaani tunachotaka sio kwamba ukonde, tunataka uzito wako na urefu wako viendane.
Ndio.
Yaani inatakiwa kama Wizara ya Afya au kuna serikali za mitaa, uongozi wa mtaa wanaweza wakachukua hata wale watendaji wa kata, sawa, wakapewa miongozo, wakazungukia maeneo kwa kutumia mfumo huo, ndo tutaweza. Watu wengi vyombo vya habari huwa hawafuatilii, ni wachache sana, ila watumie tu viongozi wa serikali za mitaa kutoa elimu hiyo, inaweza ikasaidia.
Lakini kutokana na utafiti unaonyesha kwamba hapa Tanzania kuna 9.1% ya Watanzania magonjwa yao yanasababishwa na fetma, Masai.
Unaona Fatuma nani Fatuma Fetima hiyo inakuwa sasa ni tatizo
Ehe, sasa kutokana na hii na hapa Mbeya mazingira yetu ya vyakula na nini, tunawezaje kujikinga na ugonjwa huu
hapa.
Tujitahidi kula balanced diet.
ambayo
Yaani hiyo balanced diet kuna makundi matano ya chakula ambayo unatakiwa uyapate, lakini sasa yasizidi kipimo. Kwa mfano labda ugali ukakuta unakula sahani mbili za ugali. Ugali ni wanga, Kiingereza ni carbohydrates kwa kitaalamu. Sasa unaweza ukakuta mtu anakula ugali sahani mbili, kwa anakuwa na ule mwili anaujaza wanga kwa wingi. Kwa hiyo unatakiwa ule kama ni wanga ule kidogo, protini ule kidogo, hizo nyama unazosema hatuzuii kabisa nyama usile, lakini unakula kwa kiwango. Alafu unaweza ukakula ukala mboga mboga, ukala matunda matunda, kupata vitamins kidogo, appetite.
Pilipili
Unaweza ukala ukanywa maji kwa wingi ili kupata minerals ambazo zinapatikana kwenye maji. Na katika vyakula vyetu pia tusisahau kwamba kuwa na mafuta kidogo. Na mafuta ambayo tunashauri sana kutumia ni mafuta ya alizeti ambayo hayana ile nani
hiyo carbohydrates.
cholesterol.
carbohydrates tena cholesterol baba.
Kwa ndio.
Kwa hiyo labda tukienda kwa mtindo huo tunaweza tukafika.
Okay.
Unaona?
Basi sasa hivi tumshushe mama Masai, lakini kabla tujamshusha mama, umesikia walivyoongea mama.
Ndio, tumteremshe mtaalamu. Ndio. Ndio.
Mama kama kafunga kipindi, subiri kidogo mama, kama kafunga kipindi,
Ndio. Animaliza kila kitu, anichambua kila kitu yani.
maanake watu wanasemaga kula balanced diet ni gharama, lakini sio gharama.
Ndio.
Vyakula vyetu ambavyo vinatuzunguka sio gharama.
Ndio. Sasa kama pilipili shilingi ngapi? Huyu ana 200 hiyo. Utajijua mwenyewe.
Lakini mimi napenda vyakula vyenye mafuta, napenda nundu, nyama, nasema naomba pale kwenye mafuta, lakini mama akasema natakiwa tusile tule mafuta, lakini sio kwa wingi.
Itakuwa nakuchunga, ukitaka kuna nini nakukumbusa nakwambia we usikamate ya mafuta hiyo.
Ah, we acha Masai.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook tu, toa hoja yako hapo.
Yeah.
Na kama unataka kujua kesho takuwa wapi, bado tuko Mbeya hapa.
Ni kweli?
Utaona tu hapo kwamba tuniandika hapo takuwa wapi. Na kama unataka kujua hapa tukua hapa Mbeya tunifikia wapi, utaona tu pale Livingstone.
Yeah.
Ndio Mount Livingstone pale ndio pale tunifikia. Safi, tumemerenyeta pale.
Kabisa. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, lakini haimaanishi uondoke. Tukirudi tunaanza rasmi na mada yetu ya pili.
Twende uione.
Na nimefurahi na mimi. Na mimi napenda sana hiyo hoja zenu ni nzuri sana yani.
We.
Nimemtetea sana nyinyi sisi wajasiriamali.
Umeona eh?
Sana.
Haya.
Ah, poa kaka.
Haya. Haya bwana.